Mpaka sasa ndio tunaendelea na safari. Niseme tu kweli ni mara yangu ya kwanza kupanda treni ya SGR, kwa hiyo maoni yangu nitayatoa baadaye baada ya kufika nikajua safari ikoje, kwa sababu hapa ndio kwanza tunakaribia nusu ya safari. Yeah.
Viongozi wa CHADEMA wafurahia huduma zitokanazo na usafiri wa treni za mwendokasi SGR. Hayo yamejiri Oktoba 10, 2024.
Wakati viongozi hao kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa mara ya kwanza kutumia usafiri wa treni ya mwendokasi SGR ambao
ni Katibu Mkuu Taifa John Mnyika, Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje John Mrema na viongozi wengine walioambatana pamoja katika safari yao hiyo wakielekea makao makuu ya nchi jijini Dodoma kutokea Dar es Salaam.
Pia wakati huo huo wakasifia filamu ya Royal Tour ambayo kimsingi inaonyeshwa kwenye treni hiyo mara kwa mara ambapo ikiwa inasafiri, huku akidai hatua hiyo itaongeza namba za watalii nchini kwa kuwa wasafiri wengine ndani ya treni hizo ni wageni na watavutiwa vilivyo kutokana na ubora wa filamu hiyo. Na hapa punde tu baada ya kutua Dodoma wamefunguka yafuatayo kwa pamoja.
Kwa pamoja wamesema sio kila kitu kinachofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maslahi mapana ya wananchi tukipinge. Yapo ambayo yakipingwa jamii itatushangaa, mfano uwepo wa mradi huu wa SGR na jinsi huduma zake zinavyotekelezwa. SGR ni reli ya kisasa na ya kwanza Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo wa kupitisha treni zinazoendeshwa kwa nishati ya umeme na yenye mwendo kasi usiopungua kilomita 160 kwa saa. Aidha, lengo la reli hiyo ni kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji nchini.
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar. Unaona? Na mtu inabidi akae wiki mbili Dodoma hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30. Saa 2 yuko Dodoma. Akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam. Analala na familia, anaona watoto. Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia, ataendelea kubaki na familia. Lakini ile connection na familia bado inarudi, inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka. Mama mpenzi wa wote, si mama. Mpaka baba akija mama kishasahau hata nichongea. Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effect nyingi sana sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.